Ghuba ya Aden maarufu sana kama barabara ya meli, ifikapo pwani ya Somalia ndipo hatari huanza kwa meli na mizigo yake. Sio wakati huu peke yake ambapo meli MV Faina ilitekwa nyara siku ya Alhamisi usiku, bali kwa siku nyingi, hasa kwa kuwa nchi ya Somalia haina serikali thabiti na makundi haramu yamezamia pwani ya Somalia na kuhatarisha usalama wa meli nyingi zinazosafiri kuelekea pwani mbalimbali hapa Afrika. Kulingana na utafiti wa huduma za meli, mwezi wa Aprili pekee mwaka huu kumekuwa na utekaji nyara na mashambulizi ya meli mara 49 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Ripoti hizi ni za juu mno. Ni kutokana na kuongezeka kwa utekaji nyara huo ambako nchi ya Marekani iliweka wanajeshi wake wa majini kupigana na maharamia wa kutoka Somalia miaka mitatu iliyopita. Hali kadhalika kutoa usalama kwa meli zinazoingia pwani ya Kenya. Kufikia mwezi Septemba, utekaji nyara wa meli ulifikia idadi ya 44. Hebu tutizame baadhi ya meli zilizotekwa nyara mwaka huu. Mwezi wa Mei, meli ya MV Lehman Timber ilitekwa nyara. Ni meli ya kifahari kutoka nchi ya Ufaransa. Utafiti uliofanywa na stesheni maalum ya ukaguzi wa meli wa kimataifa wadokeza kwamba mwaka huu utekaji nyara umeongezeka maradufu. Nchi ya Canada tayari imetangaza kuwa inatuma kikosi cha wanajeshi wa majini hadi pwani ya Somalia kuimarisha usalama wa meli hasa zinazohudumu kwa Umoja wa Mataifa, japo ni lazima serikali ya mpito ya Somalia iidhinishe hayo. Chakula cha msaada nchini Somalia hutumwa kwa meli, lakini kingi hakifiki kwa wakimbizi, kwani kinachukuliwa na maharamia. Sasa mwelekeo utakuwa upi ili kuona kwamba mizigo inaingia humu nchini na usalama wa binadamu upo hasa katika mpaka wa Somalia na Kenya? Ann Ngugi, KTN Leo.